Mtoto Vero Doto, mwanafunzi wa darasa la nne katika shule ya msingi Muhimbili 2 wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, amewaomba Watanzania kumsaidia ili aweze kupata vifaa maalum vitakavyomsaidia katika masomo yake. Taarifa ya Sangu Joseph inasomwa hapa studio.
Mlezi wa Vero ambaye ni mkazi wa kijiji cha Pemba Mnazi amesema akiwa na umri wa miaka 4 mtoto huyo alipata ulemavu wa viungo baada ya viganja vyake kuungua moto akiwa karibu na jiko la kuchomea nyama kama anavyoelezea.
Sasa wakati wa kuichukua ile nyama ile, sasa ndo akadumbukia. Bahati nzuri nasema tena kwangu mimi, zile nani ndo zikazuia maeneo haya. Sasa ile mikono ikadumbukia, miguu ikabaki huko. Wakati anahangaika kutoka huko, afu moshi unatoka, hata sauti haitoki. Baada yuko mtoto mwingine akakimbia kuwaita wale ndani ambao walikuwemo mama zake.
Aidha, Matias Matthew, mwalimu wa Vero katika shule ya msingi Muhimbili 2, anaeleza jinsi ambavyo wanashirikiana na mwanafunzi huyo ili aweze kwenda sambamba na wanafunzi wenzake hususani kwenye kuandika anapokuwa darasani.
Kwa kazi ya kufanya ikiwa kama ni ya kuandika, yani tunampa anakuwa na muda mwingi wa kufanya, anakuwa tofauti na wenzake, ingawa kuna matatizo mengine ya vyumba vya darasa na nini, lakini huyu huwa tunampa muda wa kufanya zile kazi kitaratibu.
Nini kusudio la mtoto Vero katika kufanikisha malengo aliyojiwekea?
Na kuomba mkoa unisaidie nimalize shule yangu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.